Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, ni kwamba game ya mziki wa Bongo Flava inazidi kuchangamka, mambo yanazidi kuwa ya moto na anaweza kusema kwamba wasanii wanazidi kuchachamaa. Bwana, niko hapa kwa ajili ya kusomea tracklist ya ngoma ambazo zinapatikana katika album mpya ambayo inatarajiwa kutoka mnamo tarehe 13. Hii ni album ya RAYVANNY Vanny Boy, inakwenda kwa jina la The Big One TBO. Au vipi bwana, kutoka Next Level Music moja kwa moja ni kwamba RAYVANNY anakuja na tracklist ya ngoma 18, ambapo katika ngoma hizi bwana, kikubwa zaidi ambazo na ambacho naweza kusema ni kwamba RAYVANNY bwana amewakutanisha wasanii wote wakubwa humu ndani. Sio poa mzee, ni kwamba Vanny Boy amefanikiwa kuwakutanisha wasanii wote wakubwa katika albamu yake. On top of that, yani just a cherry on top, ni kwamba RAYVANNY bwana katika ngoma namba 1 inaitwa Ni Mungu amemshirikisha Mwamposa. Umeona balaa hilo. Vanny Boy bwana ni moja kati ya wasanii ambao wana ubunifu wa hali ya juu. Yani ni msanii ambaye anajua kujiongeza. Umeona bwana, yani kumshirikisha Mwamposa sio jambo dogo. Unaona umati ambao Mwamposa yuko nao, alafu imagine ule umati uwe nyuma ya RAYVANNY vile vile kusupport kazi yake ambayo amefanya baada tu ya kumshirikisha Mwamposa. Kwa hiyo RAYVANNY anataka ku break the records. Inaweza ikawa ni jambo zuri sana. Kwa hiyo kama ana management, RAYVANNY kama ana management, basi management yake inafikiria mambo deeply. Natamani na mimi pia ningekuwepo katika management ya RAYVANNY kwa sababu kijana anapita mule mule, yani vitu ambavyo unavifikiriaga ndo mule mule anapopita. So ni kitu cha maana sana RAYVANNY amefanya, ameamua kumshirikisha Mwamposa, kitu ambacho kimewafanya watu wengi sana wawe very excited, lakini pia amewakutanisha wasanii wote watatu wakubwa hapa Bongo katika albamu yake hii yenye ngoma 18, The Big One. Album inaanza ku live kwenye expectation, yani jina la album kubwa basi inaanza kuonyesha kwamba itakuwa kubwa hivyo hivyo, kwa sababu humu ndani ukiachana na Mwamposa ambaye yuko katika track namba 1, pia vile vile yupo DIAMOND, yuko ALIKIBA na HARMONIZE humo ndani. Marioo hayupo actually, lakini hao vigogo watatu wakiwemo humo ndani unakuwa unaelewa kabisa what's going on on this album. Kwa hiyo ukiachana na hiyo namba 1 ambayo amemshirikisha Mwamposa, namba 2 inaitwa Nesa Nesa ambapo humo ndani bwana yuko na DIAMOND Platnumz, track kali sana. Katika track ambazo mimi nimeziona ni kali, basi hii hapa ni kali sana, yani ni kali mno. Inaitwa Nesa Nesa, yupo DIAMOND pamoja na Kari Harrison ambaye alishirikishwa na DIAMOND katika ngoma ya Komasava. Kwa hiyo humu pia huyu ni Msauzi, RAYVANNY amepata access ya kufanya naye kazi pia. Lakini kuna ngoma inaitwa Naoa. Hii hapa ni track namba 3 ambapo humo ndani bwana yupo ALIKIBA. Hii ndo ngoma ya kwanza kuona RAYVANNY akiwa ameshirikiana na Mfalme ALIKIBA. Kwa hiyo katika ngoma namba 3 ALIKIBA yupo humo ndani. Umeona bwana, eh? Inaitwa Naoa. Lakini hiyo ni mpya kabisa by the way. Hata hii Nesa Nesa pia ni mpya japokuwa tayari tumeshaipata mtaani huko, vionjo tunavyo, lakini ni ngoma kali ndio maana tunasema kwa sababu tayari imeachiwa, vionjo tunavyo huko. Lakini ngoma namba 4 ni Sensema ambayo ameshirikiana na HARMONIZE, ni ngoma ambayo ilishatokaga kitambo. Lakini kuna ngoma inaitwa Mon Amor, hii amefanya na Mbosso. Kuna ngoma amefanya na Jay Melody inaitwa Slow. Kuna ngoma inaitwa No Stress ambayo hii amefanya yeye mwenyewe. Kuna ngoma inaitwa Cheating namba 8 amefanya yeye mwenyewe. Namba 9 inaitwa Kaniacha, ngoma ambayo Vanny Boy amesimama mwenyewe. Ngoma namba 10 ni ngoma inaitwa Haikatai. Bwana itakuwa ngoma kali. Iko namba 10 amefanya mwenyewe Vanny Boy. Namba 11 ni ngoma inaitwa Usingizi ambayo hii ameshirikiana na Yammy, msanii kutoka The African Princess ya Nandy. Ni kwamba Yammy amepata nafasi pia ya kufanya kazi na RAYVANNY, amepata nafasi ya kuwepo katika track namba 11 inayokwenda kwa jina la Usingizi. Lakini pia kuna bidada mwingine humu ndani ameshirikishwa ambaye si mwingine bali ni Phina, moja kati ya female performer haswa, yupo humu ndani, ngoma inaitwa Utaniua. Alafu namba 12 hiyo. Namba 13 ni ngoma ya Vanny Boy ambayo inakwenda kwa jina la Mbele kwa Mbele, ambapo humu ndani yupo yeye na Young Lunya Mbuzi, moja kati ya marapa bora kabisa hapa Tanzania. Lakini ukiachana na Young Lunya, lakini pia yupo Lyrical Rapper katika hii ngoma inaitwa Illuminati, ngoma namba 14. Hapa namzungumzia Darassa, yupo humu ndani. Kwa hiyo Lunya tunajua kwamba ni rapper yule wa style, swag na vitu vingine kama hivyo, lakini lyrically tunajua kabisa kwamba mkali wa maandishi kwenye upande wa hip hop mmoja wapo ni Darassa. Kwa hiyo Darassa naye pia yupo humu ndani, amepata nafasi ya kuwa katika track namba 14 inaitwa Illuminate. Alafu kuna track namba 15 inaitwa Angelina ambayo amefanya na King Promise, hii ni international collaboration. Lakini kuna ngoma inaitwa Nitongoze ambayo alifanyaga na DIAMOND Platnumz na yenyewe pia imejumuishwa katika albamu hii. Kwa hiyo hiyo ipo katika track namba 16.
Ntongoze ambayo Rayvanny alifanya na Diamond ipo humo ndani. Lakini ukiachana hiyo kuna ngoma inaitwa Mia More, ngoma namba 17 ambayo yeye Rayvanny amemshirikisha Jerison Israel na wengine kibao humo ndani. Lakini pia ngoma namba 18 ambayo ndo ngoma ya mwisho inaitwa Angelina Acoustic ambayo pia Rayvanny ameshirikiana na baadhi ya wasanii, lakini hii imewekwa kama bonus track. So humu ndani bwana kuna track 18. Katika hizi track 18 nataka nikwambie tu kwamba kolabo ziko nyingi sana za ndani na nje ya nchi. Bwana, kolabo ziko nyingi sana za ndani na internationally, ambapo ngoma ambazo yeye mwenyewe Rayvanny amezifanya peke yake ziko ngoma nne tu. Kwa hiyo kama nne katika ngoma 18 amezifanya yeye mwenyewe, which means kwamba kuna ngoma 14 ambazo zote ni kolabo. Umeona bwana eh? Na katika hizo kolabo kuna kolabo ambazo ni nzito, ziko takribani kuna watu wanne wazito wapo humo ndani. Hapa tunamzungumzia mtu kama Diamond Platnumz, yupo Harmonize Konde Boy, yupo Alikiba, lakini pia vile vile yuko Mwamposa. Umeona balaa hilo eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ni moja kati ya habari ambazo zimekuwa introduced kwa kishindo sana katika page mbalimbali. Ikumbukwe tu kwamba albamu hii inatoka mnamo tarehe 13 kabla ya albamu ya Zuchu ambayo alitangaza ataitoa mwishoni mwa mwezi huu, na albamu nyingine ambazo zimeshatangulia ni kama vile ya Marioo ambayo imetoka mwezi uliopita mwishoni. Kwa hiyo sasa hii hapa nyingine tena inakuja sokoni kwa mashabiki wa Vanny Boy, inakwenda kwa jina la The Big One. The Big One, The Big One, The Big One. Hiyo hapo ya Vanny Boy. So hapa kuna page imekuja imeripoti, hata Wasafi pia wamekuja kuposti kuhusiana na ujio wa albamu hii mpya ya Rayvanny. Wameandika kwamba tayari msanii wa Bongo Flava Chui Rayvanny ameachia tracklist ya albamu yake mpya The Big One inayotoka siku ya Ijumaa tarehe 13. Ijumaa hii hapa, ambapo akasema kwamba katika tracklist hiyo Rayvanny amewashirikisha mastaa mbalimbali akiwemo Mchungaji Mwamposa, rapper Young Lunya, Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize, Darassa, King Promise, Mbosso na wengine kibao. Rayvanny ameongeza ngoma nyingine ambazo tayari zilishakuwa zimeshatoka zamani kama vile Ntongoze ambayo alifanya na Diamond, Angelina ambayo alifanya na King Promise, Sensema ambayo alifanya na Harmonize na Nesa Nesa ambayo ameshirikiana na Diamond Platnumz. So ni moja kati ya album ambazo obviously itakuwa kali na watu wengi sana wameizungumza kutokana na hiyo fact kwamba Rayvanny bwana ameshirikisha mastaa wote wakali katika albamu yake. Kwa hiyo hii itakuwa ni kubwa. Yani hii itakuwa ni kubwa. Nadhani katika uzinduzi kama atafanya event akisema waalike wote hawa, ngoja tuone nani atatokea na nani hatotokea ile. Lakini iwapo kama watatokea wote in the house, itakuwa pia ni tukio lingine legendary ambalo halijawahi kutokea tokea Magufuli alivyowakutanishaga Diamond, Alikiba na Harmonize katika sehemu moja. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section na pia vile vile kama vipi share hii hapa, mtumie Rayvanny bwana, mpe shout out, tumwambie kwamba hii album itakuja kuwa kali sana, tumeona hivyo. Mimi nakwenda kwa jina la Mkabilon Wiz. Unaweza kusubscribe katika channel yetu na pia vile vile weka maoni yako katika comment section.